Mpaka natoka kwangu nakuja hapa, kitu ambacho nakiwaza ni Samira, namwaza sana Samira. Tulikuwa tunamuona yuko karibu sana na mama yake, na mama yake amejitahidi sana kumpa malezi bora, amempa maisha bora. Yani hicho ndio nilichokuwa nakiwaza sana, na nachoweza kumwombea kwa Mungu apewe nguvu, apewe ujasiri, kwa sababu hili ni gumu, hili ni gumu. Sitaki hata kuvaa viatu vyake kwa sababu nahisi havinitoshi, lakini tuzidi kumwombea Mungu ampe nguvu, ampe ujasiri, yeah, atakuwa sawa, atakuwa sawa.
Kipi kizuri ambacho unakijua Wema Sepetu ambacho alikifanya marehemu Dida, unatamani uwaambie watu na dunia ifahamu kwamba hiki kilikuwa kizuri upande wangu na kilifanywa na Dida?
Yaani mimi nitazidi kusema tu Dida kwangu alikuwa ni mtu mzuri, mwema sana, ameshajitoa mno kwangu, na kitu ambacho nitakikumbuka kwake ni roho yake nzuri. Dida alikuwa na roho nzuri mno, alikuwa na upendo wa dhati, hakuwa na upendo wa kufosi au wa kulazimisha au wa kupretend. Alikuwa na upendo kutoka kwenye moyo. Kwa hiyo nadhani ni roho yake nzuri tu ambayo ndio nitazidi kuishi nayo.
Okay.
Yeah.
Basi asante sana.
Shukran sana, asante.
Waislamu takbir, tuvute subra, tutaondoka hapa kwa namna moja au nyingine, au sio? Haya, tusubiriane kwa namna moja au nyingine, mwisho wa siku mambo yatakuwa hivi, au sio? Eh? Haya, tuendelee kuombeana dua hapo.
Mtazamaji, hapa ni msibani ambapo Dida ndio mama yake anakaa maeneo haya. Kwa kutazama sasa hivi watu wamejitokeza kwa wingi, na hiki ambacho tunakiona hapa kinaendelea ni mazishi na watu wa chache ambao wamejitokeza. Kama unavyoona hivyo, watu wamejitokeza wengi.